Wanaofanya toba ya namna hii, hao ndio hupokea msamaha wa dhambi zao. Akasema Wakristo wale ambao wanafanya toba ya namna hii, hao ndio peke yao hupokea msamaha wa dhambi zao. Ndio maana Biblia inasema wana wa Israeli japokuwa ni wengi kama mchanga wa bahari, ni mabaki yao watakaorithi uzima wa milele. Ndio maana wanaopita kwenye lango la hukumu ni wachache, ni wachache, ni wachache. Amen. Hii si vizuri kidogo. Sasa tumekusanyika pale, wengi tulikuwa wengi, na wachungaji kwa uchungaji wao, Wakristo na wajua na nisiowajua, wanawake kwa wanaume. Tulikuwa tumekusanyika pale, tulikuwa tuko mfano tuwe kama labda ni hapa, na sote tulikuwa tumesimama. Tukiwa pale tumesimama, kulikuweko na ndani, kulikuwa ni jengo kubwa. Ndani ya lile jengo lilikuwa ni ukumbi wa hukumu ya Mungu. Katika ule ukumbi wa hukumu ya Mungu, nalimuona Mungu akiwa ndani ya lile jengo. Akiwa kule ndani ya lile jengo, sisi tuko hapa nje, tulikuwa tunajiandaa. Mtu angeliitwa mmoja mmoja, na hukumu ya huyo mtu ingeendelea huko anakoingia. Yaani tumekaa tuko ndani ya jengo la kulikuwa ndani ya ndani. Kuelewa maana yake hakuna maana, ila kile kilichotendeka ndio cha muhimu, sio kuelewa mazingira sio maana sana. Tukiwa pale tumesimama, waliitwa watu kadhaa. Nakumbuka wa kwanza aliyeitwa alikuwa ni mwanaume. Alivyoitwa akaingia ndani. Wakati ameenda kulikoenda alikataliwa. Hakustahili uzima wa milele. Ilikuwa ni hukumu kali isiyoangalia macho ya mtu, isiyoangalia umbile, angalia amekaa kwenye Ukristo miaka mingapi, haikuangalia ni yukoje. Ilikuwa ni hukumu kali. Tumekaa pale, baada ya yule mmoja wa kwanza alivyokataliwa, wote nikajikuta tumeweka mikono kichwani. Hata mimi niliweka mikono kichwani. Tuliweka mikono kichwani, tulikuwa tunafanya nini? Kila mtu alikuwa anaongea, anasema dhambi fulani sijatubia, sijatubia, lakini pale hapakuwa mahali pa toba. Kila mtu alikuwa mikono, kila mtu alikuwa anataja dhambi yake. Mimi siwezi kutaja dhambi yako, ila unaijua. Kila mtu alikuwa ameweka wote mikono ilikuwa miwili, na kila mtu alikuwa anataja dhambi yake. Anasema dhambi fulani sijatubia. Anatamani atoke aende duniani. Sasa pale huwezi kutoka. Wakati tukiwa pale wote tulikuwa tumeshajihukumu, kwa sababu kila mtu alikuwa anataja dhambi yake. Mara jina la mtu mwingine likatajwa, alikuwa ni mwanamke. Akaingia, alivyoingia akasukumwa nje. Hakupita kwenye hukumu, hakushinda. Sasa tukiwa pale tumebaki sisi tunasema dhambi yangu fulani sijatubia, dhambi fulani sijatubia. Mara ikarudi ikaza hukumu ya wachungaji. Nikaona mchungaji fulani akaitwa. Wachungaji nilichoona walihukumiwa kwa mambo mawili. Sisemi hawa, amen, ingawa na wao walikuwepo, kwa sababu ulikuwa ni mkutano wa waamini wa hapa na wa watu wa Yesu. Walipoingia wachungaji hawakupita wale walioingia. Cha kwanza ambacho walihukumiwa, wachungaji walihukumiwa kwa sababu ya mafundisho. Chochote ambacho mchungaji amefundisha katika uchungaji wake ambacho hakikuwa Mungu, alitolewa nje kwa sababu ya hicho. Katika huduma yake, katika uchungaji wake, kila alichosimama kaongea halafu hakikuwa Mungu, alitupa nje kwa sababu ya hicho. Yesu anachotaka, kama angekuwepo yeye katika mwili, angeongea vile unavyoongea, angefanya kile anachofanya, kwa sababu mtumishi ni mwakilishi. Amen. Niwasemee na wenye vipawa vya manabii, Mungu atusaidie.
Ujumbe nabii aliyosema ambao haukutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu, atawajibikia hiyo message yake. Hiyo ilikuwa ni dhambi ya kwanza iliyowatoa wachungaji nje. Dhambi ya pili, mwingine alipoitwa akasukuma nje. Dhambi ya pili ilikuwa ni kulazimisha Wakristo watoe sadaka makanisani. Ama niseme tu, nifute neno kanisa. Amen. Bwana asifiwe. Dhambi ya pili iliyowatoa wachungaji wakaelekea kwenye moto wa milele. Kutoa sadaka ni muhimu kabisa kabisa. Namna ambavyo Mkristo anaweza upeleka moyo wake kwa Mungu. Kiwango cha upendo wa Mkristo kwa Mungu kinadhihirishwa na kiwango chake cha kutoa, kujitoa kama yeye, kujitoa yeye kama dhabihu na kutoa alivyo na. Lakini utoaji isiwe ni tendo la shuruti. Yaani mimi nikikufundisha habari ya sadaka natakiwa niseme ami. Ikifika hatua ya kutoa na kuachia kwenye maamuzi, utaamua umpe Mungu wako ama usimpe. Sasa ni wewe. Wajibu wangu ni kukufundisha, sio kukukaba utoe. Nikikukaba tu utoe, na ukitoa kwa sababu umekabwa. Niliona wachungaji wakitolewa, nimepata uoga. Mungu atusaidie. Tuachane na wachungaji, turudi kwenye dhambi zetu za kuweka mikono kichwa. Kwani sisi huku ni wachungaji? Situongee vya kwetu.
Tumesikia.
Amen.
Tumesikia sisi.
Amen. Mchungaji anasema sisi tumesikia. Amen. Naomba nizungumze mambo kadhaa kuhusiana na dhambi. Dhambi ni nini? Alichonifundisha Mungu juu ya dhambi. Dhambi ni nini? Nikiuliza kwenye ile tafsiri ya katekisimu, nimetoa hivi kwa sababu tuna ndugu zetu wasije kusikia vibaya hapo nje, sio? Nikisema katekisimu sio utajua na wasema wao.
Endeleza kuchukua hii.
Mimi sina ubaya, wao ni watu wa Mungu.
Endeleza.
Mwokozi wao yu saa ya kuokoka itakuja na wao wataokoka. Dhambi ni nini? Kitabu kile kilitufundisha kwamba dhambi ni uasi. Ni kweli. Lakini nizungumze lugha rahisi ambayo Mungu amesema. Mtazamo alionao Mungu juu ya dhambi haulingani na mtazamo tulionao wanadamu juu ya kitu kinaitwa dhambi. Akasema hivi, dhambi ni kitu chochote anachokitenda mwanadamu kisichonipa mimi utukufu. Dhambi ni kitu chochote chochote anachokitenda binadamu kisichompa Mungu utukufu. Akasema hiyo ndiyo dhambi. Nirudie tena kabla hatujasoma andiko. Dhambi, anasema hivi, dhambi ni kitu chochote ninachokifanya mimi Doreen, unachokifanya wewe Stella. Nimemtolea mfano sababu amekaa hapa tu hapa karibu, kisichompa Mungu utukufu. Maana yake dhambi ni wimbo anaoimba Mkristo usiompa Mungu utukufu. Ndio maana leo nikaambia wanangu, ondoeni hiyo biti. Dhambi ni miito ya simu walizonazo Wakristo isiyompa Mungu utukufu.
Mpa Mungu utukufu. Kumbuka dhambi ni kitu chochote anachokifanya mwanadamu. Biblia inasema hivi, katika kila neno, katika kila tendo, fanyeni mambo yote kwa utukufu wa nani? Maana yake chochote kisichompa Mungu utukufu, kama ni neno, kama ni staili ya kucheza, yoyote isiyompa Mungu utukufu, huyu mwanadamu atakuwa anafanya dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti. Idadi ya watu mbinguni wanaoenda ni wachache. Kwa nini? Viko vitu vidogo vidogo ambavyo Wakristo wamevifuta wakadhani si dhambi. Hicho peke yake kinakutoa nje. Amen. Amen. Dhambi ni vazi analolivaa Mkristo ambalo halimpi Mungu utukufu. Chochote kinacholeta utukufu kwa ibilisi, chochote kiwe kikubwa ama ni kidogo kwa kiwango gani, hakimpi Mungu utukufu, kiache. Dhambi ni kulala usingizi kupitiliza. Mungu atusaidie. Mungu anisaidie. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 17. Mtu akipata atashukuru akisoma. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5:17, soma part A.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 17.
Ndiyo. Ndiyo.
Kila lisilo la haki ni dhambi.
Ishia tu hapo, rudia tena.
Kila lisilo la haki ni dhambi.
Kila lisilo la haki, tuongee. Asante mtoto mzuri. Kila lisilo la haki, maana yake kila jambo alitendalo mwanadamu lisilo sawa, lisilo la haki, hivyo tu ni dhambi. Ni haki kupigiwa simu na mwenzio usipokee? Unaona simu inaita, alafu ukaweka pembeni ukamute. Alafu baadaye unarudi unaingia kanisani, ninaye Yesu nimehakikisha, jemedali wangu nimeshinda vita. Umeshindwa. Ni dhambi. Kila tendo lisilo la haki. Ni haki kumwambia nitakuja afu kwenda? Sio haki, sio? Ni haki kuchukua Biblia ya mwenzio kanisani bila kuomba? Jamani, ni sawa? Kama sio sawa, maana yake ni dhambi. Ni haki kukuta peni na penseli ziko ndani ya kanisa, alafu ukachukua ukaandikia tu, jamani, ni haki? Mbona hatuongei? Ni haki? Maana yake unafanya dhambi. Kila tendo analolitenda mwanadamu lisilo la haki ni dhambi. Na ndicho Mungu alichosema. Chochote mnachokifanya kisiponipa mimi utukufu ni dhambi. Mkiimba wimbo kwenye ibada ambao haunitukuzi mimi, mnafanya dhambi, na hiyo ibada siwezi kuja. Mkitoa sadaka ambayo mapato yake, fedha yake haijapatikana kwa namna ya uhalali, hiyo sadaka ni dhambi, siwezi kuikubali. Vipi kuchelewa ibada? Kama kila tendo, jamani, kuchelewa ibada ni sawa ama sio sawa? Kwa hiyo ni dhambi. Kila tendo analotenda mwanadamu lisilompa Mungu tukufu. Kuchelewa ibada kunamtukuza nani?
Amen. Amen. Rudia tena waraka wa kwanza wa Yohana 5:17.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 17. Kila lisilo haki ni dhambi.
Kila lisilo haki, kila lisilo haki analotenda mume kwa mke wake ni dhambi. Kila ukiona ndani yako sio sawa, hiki ninachofanya sio sawa kwa watoto wangu, kwa mume wangu, kwa mke wangu, usijiulize, hiyo inaitwa dhambi. Amen. Niishie hapo ama mchungaji na la kusema niongee kitu kingine? Naomba nizungumze kwa sehemu habari ya toba. Alichonifundisha Mungu kwa habari ya toba. Tumeongea dhambi. Tulikuwa tumeweka mikono kichwani na kila mtu alikuwa anataja dhambi yake. Kila mtu. Na tulikuwa tumeshajihukumu tayari. Sasa tukishajihukumu wenyewe, yeye tukiingia, tuache utani wanadamu. Kitabu cha Mithali sura 28 mstari wa 11 nadhani 13. Asante. Mithali, alichoniambia Mungu habari ya toba. 28 mstari wa 13.
Mithali 28 mstari wa 13.
Ndiyo.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Jamaliza mstari mchache.
bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata.
Rehema.
Mtu mwingine arudie, wawili.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata. Niangalie mimi, niangalie mimi, shetani ni mbaya au anaingia watoto wangu. Niangalie mimi, angalia hata macho, mimi sina aibu. Amen. Wewe niangalie tu, jisikie tu vizuri, tunaangalia mama, sio? Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mfumo namna ya toba Mungu anayoitaka. Kwa nini nazungumza hivi? Katika wale tulikuwa tumeweka mikono kichwani, wako watu walikuwa wameweka mikono kichwani, si kwamba hawakutubia dhambi zao. Walitubu katika mfumo usio sawa. Nilikosea kutubu. Mikono wote ilikuwa kichwani. Kila mtu alikuwa anataja dhambi yake, na anayesema sikutubu hakutubu, mwingine hakutubu kwa kukosea. Sio kwamba hakutubu, akosea namna ya toba. Anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mungu anataka toba ifanyike kwa namna ya kuungama. Kuungama maana yake nini? Kuungama maana yake kusema, confession, kusema. Amen. Kusema. Kabla sijasema andiko, niseme vile Mungu alivyonifundisha juu ya toba. Watoto wanaongea, saidie kuambia tuko kwenye nyumba ya Mungu. Umekaa karibu na mtoto, yeye ni mtoto. Mungu alinifundisha toba kwa namna hii.
Mungu aliletea kitu kama cha kuona. Naona, yani naona hivyo. Alivyoletea na akanihimiza nitazame kile ambacho naona. Wakati natazama, waliinuka watu wawili, alikuwa ni baba na mama, wakakaa mahali fulani. Ikainuka watu ambao walikuwa ni kikundi cha watu fulani, wakakaa mahali fulani. Mara akatokea msichana. Tazame mimi, kwani nje huko anakuja nani? Akainuka msichana, alitokea mahali. Wa yule msichana akaanza kupiga hatua, akaenda mpaka kwa wale watu wawili, mwanamke na mwanaume. Nami nilijua kabisa hawa ni wazazi baada ya kuanza kusema. Wakati alipofika pale, yule binti alisimama. Aliposimama aliita baba, baba akaitika naam. Akaita mama, mama akaitika naam. Akasema zile shilingi 350,000, alitamka maneno haya haya, zile shilingi 350,000 ambazo zilipotea nyumbani, mimi ndiye niliyechukua. Alipotamka hayo maneno, wazazi waliinua ile hasira, wakasikia vibaya. Ndipo nikagundua kumbe kuna fedha ilishawahi kupotea kwenye hii familia. Na yamkini wazazi hata waligombana kwamba umeiba wewe, umeiba wewe, umeiba wewe, tuko wawili tu chumbani, nani aliyechukua? Utakuwa ni wewe, utakuwa ni wewe. Yamkini kuna mtu alimsingizia mpaka akachapwa. Yamkini mdogo mtu ama ni kaka mtu ama ni nani katika familia alisingiziwa akaadhibiwa. Lakini aliyekuwa amechukua hakuwa amejiweka wazi. Alisimama yule binti akasema zile fedha mimi ndiye niliyechukua. Baada ya kusema hayo maneno alinyamaza kimya, akainama. Baba yake alianza kuongea. Akaongea ile hasira yake, hasira. Hujui hizo fedha waliweka za nini? Hujui walijisikia familia ilivurugika kwa kiwango gani wakati zile fedha zimeondolewa. Baba aliongea sana, mtoto alinyamaza kimya. Baada ya kumaliza, mama naye akaongea, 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 akaongea. Alipomaliza kuongea neno moja, yule binti aliomba msamaha. Baba akasema nimekusamehe, na mama akasema nimekusamehe. Wakati amemaliza yale maneno yanayohusu fedha, nilikuwa nataka kuondoa macho yangu kama nitazame, kwa sababu kulikuwa na makundi mengine. Nikasisitiza tazama hapo hapo, hajamaliza. Nikaanza kumwangalia yule binti, haondoki, amekaa tu pale kwa wazazi wake. Akaita tena baba, akaitika naam. Akaita tena mama, akaitika be. Akasema mimi huwa natembea na baba. Alivyoongea yale maneno, yule baba alipata aibu. Alinama chini anasikia aibu kwa sababu kumbe alikuwa anatembea na binti yake na ilikuwa ni siri yake na binti yake tu, mama hajawahi kujua. Wala familia haijawahi kujua kama kuna kitu cha laana kinatendeka katika ile nyumba. Yule baba aliyejinamia anasikia aibu. Yule mama aliinua macho kutazama binti yake aliyemzaa, kutazama yule baba. Alisikia machozi, alitetemeka. Yule mama akaanguka chini, akalia, akalia, akalia. Akiinua macho hivi kimtazama binti yake, akalia. Akatazama yule baba, akalia, akalia. Baada ya kulia muda, aliinuka yule mama. Yule binti alikuwa anaomba neno moja, anaomba msamaha. Hakuwa na sababu, niliiba kwa sababu nguo yangu ilikuwa imepasuka. Nilifanya nilichofanya kwa sababu 1 2 3. Baada ya muda Mungu akamsaidia yule mama, akainuka, akamuita baba fulani kwa jina la yule yule binti yake, akamwambia nimekusamehe. Akamgeukia msichana wake, akamwambia fulani, akamwambia nimekusamehe. Aliposema hayo maneno, kukawa na kilio cha shukurani ya kusameheana.
Wakati nataka kupindisha tena macho, nadhani imeisha, nikaimiza tazama, tazama, yule binti hajamaliza. Yule binti akatoka akaanza kutembea. Akaenda pale kulikuwa na kikundi cha watu kadhaa. Akafika akasema uovu wake aliofanya. Baada ya yule binti kusema yale maneno, nalisikia sauti ya Mungu kwa nguvu ikaongea. Mungu akasema hivi, Wakristo peke yao wanaofanya toba ya namna hii, hao ndio hupokea msamaha wa dhambi zao. Akasema Wakristo wale ambao wanafanya toba ya namna hii, hao ndio peke yao hupokea msamaha wa dhambi zao. Ndio maana Biblia inasema wana wa Israeli japokuwa ni wengi kama mchanga wa bahari, ni mabaki yao watakaorithi uzima wa milele. Ndio maana wanaopita kwenye lango la hukumu ni wachache, ni wachache, ni wachache. Wengine wanakosea toba, wengine hawakuwahi kutubu kabisa. Angeamua kutubu, angetubu inavyopaswa. Na mwingine ametubu lakini kwa kukosea. Bwana asifiwe. Dhambi ina maeneo kadhaa. Kuna dhambi inayomhusu mtu na mtu. Kuna dhambi inayomhusu mtu, familia, jamii, Mungu. Ukimkosea mwanadamu, tunatubu wapi? Kama mtu ananielewa, tuzungumze wote jamani. Ukimkosea mwanadamu unaenda, ukimkosea Mungu unaenda. Niulize swali. Kwa nini mwanadamu umedhani hicho ulichofanya ni kosa? Kitu gani kimekufanya useme umekosea? Mtu aliyenielewa si swali kama limeeleweka. Hatumenielewa? Kitu gani kinakufanya useme hiki ni kosa? Huyu nimemkosea. Amesema dhamira, nani amesema dhamira? Hiyo dhamira inatengeneza huo ujumbe kutoka wapi? Asante. Anasema dhamira inasema hiki nilichofanya ni kosa. Dhamira inatoa hayo mawazo ya kwamba ni kosa wapi? Dhamira inatokana na Mungu. Maana yake ninapokukosea wewe, nimefanya dhambi juu ya watu wawili. Wa kwanza aliyetunga sheria anaitwa Mungu. Ndiye aliyesema usimfyolee jirani yako. Ndiye aliyesema usimpuuze mwenzio. Akikupigia simu mwenzio pokea. Usimpuuzie amekutumia message sema huyu naye. Kile kitendo huyu naye, hiyo sababu ndio itakayokuingiza kwenye moto wa milele. Ako kaneno huyu naye. Au hako hako ukaweka benchi ndiko katakako kuingiza kwenye moto. Hako hako kadogo. Sasa nikienda kwa Mungu ambaye ni chanzo cha sheria, ndiye aliyesema usiibe, sio? Umeiba, umemwibia, umeiba, umemwibia mama mchungaji simu. Si umeniibia mimi. Lakini umekosea watu wawili, umemkosea aliyesema usiibe, halafu umenikosea mimi. Kwa hiyo naenda kwa Mungu aliyesema usiibe. Mungu, nimeiba, nimetambua kabisa nimevunja sheria yako na nimemwibia koti nani, nimemwibia koti, nimemwibia kiatu, nimemwibia mama mchungaji simu. Baada ya kumwibia simu, baada ya kwenda kwa Mungu, naenda kwa niliyemkosea. Mungu atakwambia sawa, nimekuelewa, umejigundua kama umevunja sheria ya, rudi kwa uliyemtendea kosa. Natakiwa nichukue hatua, nitafute mama mchungaji, nikamwambia tafadhali, nimeiba simu yako, kama nina uwezo wa kulipa, labda nimeiba simu yako na nimeshaiharibu, tafadhali ni hukumu unavyotaka. Fanya unachoona ni sawa. Kama na uwezo wa kurudisha, natakiwa niseme nimeiba na simu yako hii hapa. Amen. Maana yake hapo nataka kusema wakati mtu anaomba toba, toba Mungu anayechukia ni toba Zinaa kwa sababu nilikuwa nalala njaa. Sahau hiyo njaa mbele za Mungu. Na ukienda kwa mchungaji ukamwambia mchungaji, nimekuja kutubu. Ehe, mimi nimefanya uasherati. Ehe, kwa sababu unajua, zile sababu unazotengeneza inageuka inakuwa hongo. Kwa hiyo atakuombea msamaha kwa sababu umejitetea. Mungu hawezi kubali hiyo toba. Hiyo dhambi ukifa unaikuta. Kama alivyofanya msichana ambaye anasema wakati Mungu ananifundisha toba, aliposema nilichukua zile 350,000, hakujitetea kwa nini alichukua. Wakristo wengi tunatubu kwa njia ya kujitetea. Bwana asifiwe. Nasema tuliweka mikono kichwani, tumeshajihukumu kwa sababu wako miongoni mwetu ambao wametubu kwa njia isiyo sawa sawa. Na ndiyo maana ni vizuri kuzungumza dhambi na kuzungumza na toba yake. Amen. Yule msichana alikuwa anatembea na baba yake, si ndio? Nimetoka kwenye somo langu na Mungu, si ndio? Si ndio jamani, tunaitikia? Alimkosea nani? Alimkosea Mungu, akamkosea na mama yake, akaikosea na familia. Familia. Ndio maana alipotubu kwa Mungu, akaenda akamwambia mama yake, nimekukosea kwa kufanya matendo haya haya. Akatoka akatembea akaenda kwenye familia. Hilo ni jambo la kilaana, la kulaani familia, sio? Ni uchafuko mtoto kutembea na mzazi. Amen. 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 Vipi aliyetoka nje ya ndoa? Tu atafuta toba, si ndio? Jamani, tutoe mikono kichwani. Naongea kama anacheka lakini tunatengeneza toba, sio? Ili mikono itoke kichwani. Ili tukiitwa kwenye hukumu tuseme ah, haleluya. Vipi aliyetoka nje ya ndoa? Toba yake ingekuwaje? Amemkosea nani? Mwenza wake ni mume au wa pili, wa kwanza Mungu aliyesema usizi. Akishatoka kwa mwenye sheria anaenda kwa nani? Kwa mume au mke. Akishatoka hapo watatu aliyemkosea nani? Kwani alizini akiwa peke yake? Amemkosea mume wake ndani ya nyumba, halafu ameikosea mke kama ni mwanaume, mke wa ile yule. Mmenielewa? Jamani, tueleweshane jamani, mikono kichwani. Naongea kama nacheka lakini kuna hatari sana. Mfano mtu ametoka nje ya ndoa, tunatafuta toba. Unataka utubuje? Kwa Mungu aliyesema. Na kwa Mungu unaendaje kwa Mungu? Labda tukusema njia. Mungu naendaje? Kwa Mungu naendaje? Au wewe peke yako nenda kwa kuhani anayewakilisha Mungu. Amen. Usikae nyumbani kwako ageukia ukuta ukasema Bwana, mimi nimefanya hivi, sawa. Chukua hatua, nenda kwa Mungu, nenda kwa kuhani. Ukishafika kwa kuhani, umezungumza, atakuombea. Mungu ni wa rehema, hakuna dhambi isiyosameheka, labda mtu atubu kwa namna isiyo yenyewe. Ukishatoka kwa kuhani, nenda kama ni mwanaume, nenda kwa mke wako, mwambie mke wako nimekutenda 1 2 3. Ukishamwambia mke wako, kama yule uliyeanguka naye alikuwa ni mke wa mtu, mfuate mume wake na yule mama, kamwambie nimefanya zinaa na mke wako. Dhambi na gharama. Ndio maana Yesu alisema usitende dhambi. Mungu atusaidie. Tunataka kwenda mbinguni. Yaani niwaambie watoto wangu, kwa namna kuzimu kulivyo, hata tukichukua maspika, horn speaker wanaweka wenzetu, tukaweka dunia nzima wakaijua dhambi yangu, nikwambie bora dunia yote wajue kama mimi ni mwasherati, bora kuliko unachoweza kukutana nacho kuzimu. Ni bora maneno tu ya watu. Tena Mungu akikupa kibali, tena maneno najua yanafanyika, tunakuwa wanyenyekevu, sio? Hey, maneno yatanifanya niendelee kutakasika.
Uzizi mkubwa we, ni kweli hamjakosea. Ndivyo nilivyo, lakini nimepata rehema kwa Bwana. Kumbe ndo natakaswa hivyo, ndivyo kiburi kinavyoondoka hivyo, ndivyo zile yale mabawa yanavyoshuka. Mwisho wa siku parapanda imelia taa, wale wanaosema mwasherati wanabaki. Mimi ambaye nilijiamua si bora niende kuliko unachoweza kukutana nacho kuzimu. Amen. Amen. Mtu ataje mfano wa dhambi moja alafu tutengeneze anatakiwa kutubuje. Yoyote taja. Kusengenya. Mtu amesengenya. Halafu katika dhambi ambazo zipo kwenye makundi ya dhambi ya uuaji ni dhambi ya usengenyaji. Kwenye gereza la watu wanaohukumiwa wameua. Wameua kwa kutoa mimba, ameua kwa kuchinja, ameua kwa kuchoma moto, ameua kwa nini? Wasengenyaji wako kwenye gereza la uuaji. Wameua nini? Wazungu wanasema murder of reputation. Wazee wangu, reputation tunasemaje? Amen. Amen. Dhambi ya usengenyaji. Sasa kuna usengenyaji unaoleta mauti. Mfano, mimi natolea mfano, sio wewe. Mimi Doreen. Nani labda nichukulie nani yuko karibu, Martha. Martha 1 2 3 4 5 6 7. Kweli. We, kweli Martha yule Martha alitufungulia ibada, nikwambie. Wewe mtu, kweli nikwambie. Lakini nimekwambia tu tuombe, nyinyi walokole nyinyi. Unaomba nini? Nikishamwambia huyu ndani yake kilichoingia ni nini? Kama alikuwa anamheshimu Martha kuanzia pale hata mheshimu tena. Si ndio? Kama alikuwa anampenda kuanzia pale ampendi tena. Si ndio jamani? Si ndio? Kama alikuwa anasema Martha ni mtumishi wa Mungu, kuanzia pale anaanza kusema ni mtumishi wa shetani. Anasema ni wa shetani. Kama alikuwa ni mtazamo alikuwa nao juu ya Martha unakufa cha. Anza kuona kumbe hamna kitu. Mimi nafikiriaga anavaa gauni refu mpaka chini, anavaa na nani pale, amekaa mpole mpole, hana maneno mengi, kumbe hamna kitu. Hiyo neno hamna kitu, hiyo dharau ndani ya mtu imeingia, imetoka wapi? Kuna maneno amesikia. Sasa huyu sio yeye, namtolea mfano. Yeye huyu anatubu, amemkosea nani? Amemkosea Mungu, amemkosea na Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Vipi kama na huyu amshirikisha huyu? Nimeambiwa. Vipi kama na huyu akamshirikisha na huyu? Kwa yule aliyeanza kupanda mbegu ya uongo, arudi kwa huyu amwambie nilikuwa nakudanganya. Nilikuwa nakudanganya, yale maneno niliyatunga mwenyewe, sio? Hapa kishatunga kama na wewe ulikuwa umemwambia unarudi, Bwana wewe tulidanganywa na tubu. Kafute na kafute kila kwenye moyo wa mtu ulioandika visivyo, kafute. Amen. Mchungaji amenielewa, makofi kwa Yesu. Amen. Kafute kwenye moyo wa watu ulioandika visivyo. Wewe pita tu, pitisha la kufuta kwenye simu sama Bwana we. Tena sasa ukijitetea unazalisha ile ya kwanza haifutiki na ya pili na yenyewe unaongeza dhambi juu ya dhambi. Mbe Bwana, jiseme tu ukweli. Bwana we, naomba natubu. Mimi nilikudanganya. Kwa kweli nimesema oh, hakuna kitu kama ki. Nilisema tu yale maneno au ndani yangu nilikuwa tu namchukia Martha, kwa hiyo nikasema nifanye nini? Ngoja niseme hivi labda nita unaona ubinadamu Kwa fita futa. Kama na huyu na alipiga hatua futa. Kama ni wewe mwenyewe ulikuwa unapiga hatua kwa huyu, huyu akameokoka akanyamaza. Akatoka mimi mwenyewe nikaja kwa huyu, nikaja kwa huyu. Maana mimi mwenyewe nifike nifute hapa. Huyu saliokoka akanyamaza, akajiponya na dhambi ya kwa nifute, nikitoka nije Bwana we. Kama ndo nilikuwa hivyo. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo dhambi inaondoka ikitubiwa kwa namna Mungu anavyotaka itubiwe.
Kwa nini Mungu ameweka toba? Kwa nini hivyo? Kwa sababu dhambi ina tabia kutengeneza jeraha. Dhambi ina tabia kutengeneza jeraha. Toba ina tabia kutibu jeraha. Amen. Amen. Kwa maana kwamba mimi nikimuumiza, nikitengeneza kitu, nimetengeneza kitu, natolea mfano. Nimetengeneza kitu, nimeumiza, hivyo niseme labda nimeumiza mtu. Nikitoka ili kusudi la mtu apate kupona, Mungu ameweka neno nisamehe. Ni neno dogo sana lakini ndio linaloti tubu kwa uliyemkosea. Amen. Umeikosea familia, katubu kwenye familia. Usije hapa madhabahuni afu kasema eh Bwana, eh Bwana, ukafika kusema amen. Afu kajichanganya tukaendelea kuruka. Parapanda ikilia unaacha. Amen. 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 Mtu atengeneze dhambi nyingine ya mwisho, alafu mchungaji angeendelea. Nadhani nitakuwa nimeeleweka, sio? Tuko wote tunaongea, tuko darasani wapendwa. Mwingine atengeneze yoyote. Abe. Hasira ni dhambi ya moyoni. Hasira ni dhambi ya moyo. Labda matokeo ya hasira, ulipokasirika ukaenda kukata mtu shingo. Labda amesema dhambi ya hasira. Hasira ni dhambi ya moyo ambayo imekaa tu humu. Wewe nenda kwa Mungu, ukiona haitoki tafuta kuhani, mwambie nisaidie kuomba dhambi ya hasira iondoke. Ndani yangu kuna hasira, hasira itoke. Ndani yangu kuna uchoyo, uchoyo utoke. Kuna ubinafsi, ubinafsi utoke. Kuna kiburi, kiburi kitoke. Kuna nini hivyo, hivyo, hivyo. Amen. Ishie hapa, mtu ameelewa. Utasema mbona umecheka? Tengeneza dhambi moja ya mwisho. Karibu. Amen. Amen.
Kuna dhambi nilitenda.
Mnasikia eti kweli? Ni sauti kako kadogo. Hii sauti za wainjilisti sisi ndio kubwa. Chukua mic mtoto mzuri. Ile pale nzuri.
Mimi kuna dhambi nilifanya. Nikatubu, nilikuwa naabudu kule Katoliki. Nikatubu, nikafanyishwa malipizi kama tunavyofanyaga kila kitu nikamaliza. Kwa hiyo baada ya kuokoka mimi nikajua tayari hiyo dhambi nimesamehewa. Lakini kadri ninavyoendelea kumtafuta Mungu na nini, Mungu naona akanihurumia kutokana na ile dhambi. Akamshuhudia mtumishi mmoja kwamba mwanangu ana dhambi fulani fulani, muulize. Nikashangaa mtumishi ananiita, sijawahi kumwambia kitu chochote mimi juu ya maisha yangu. Shangaa yule mtumishi ananiita, akaniambia kuna hiki na hiki na hiki ulichokifanya. Kwanza nikashangaa, kwanza ilikuwa zamani, alafu najua nilishaga samehewa, Mungu bado anakumbuka hiki kitu, ndo nikaanza kukumbuka. Lakini sasa wakati naongea na yule mtumishi, mimi nikaongea kwa kujitetea. Nikamwambia ni kweli nilifanya hivi, lakini ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa kweli, nikajitetea. Nikamaliza, nikatubu, na yeye akaniombea toba. Nikatoka najua nimemaliza. Lakini bado kwamba Mungu wetu ni wa rehema sana. Bado akaona hiyo dhambi haijatoka kwa sababu nimejitetea. Akafunua kwa mtumishi mwingine wa pili. Huyo mtumishi akanipigia simu. Nakumbuka siku nilikuwa nyumbani Boko. Unaweza kuonana na mimi? Nikamwambia sawa. Nikaja kukutana naye. Akaniambia dhambi ile ile. Nikashangaa sana. Tena nilimuuliza yule mtumishi nikasema ina maana Mungu anaweza kutuaibisha akafunua dhambi ya mtu kwa mtu? Yule mtumishi akaniambia hapana, Mungu hana dhamira ya kumwaibisha mtu. Ila dhamira ya Mungu ni kwamba utubu usamehewe. Nikamwambia sasa yule, nikamwambia ni kweli mimi nilitubu kwa kujitetea. Mtumishi alini, lakini niliongea kweli, Mungu anataka nitubu kwamba mimi nilikosea, yani nijione kwamba mimi nilikosea. Kwa hiyo bahati nzuri nikamfuata, akanielekeza mtumishi, sasa kikubwa kwa sababu umeshakosea huko, mfuate kuhani. Ndio nikamfuata mchungaji, nikatubu kwa kusipo kujitetea, yani kwa kujuta kabisa. Nikatubu, nikatoka, nikarudi kwa Mungu kutafuta mawasiliano kama Mungu kanisamehe. Kwa hiyo nikasikia amani moyoni, nikasikia amani kabisa, na sikusikia tena mtumishi mwingine akifunua akisema Mungu kama bado funua tena kama ulivyofunua, maana mimi sijawahi kukwambia nifunue.
Yameisha. Yameisha.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sikusikia tena, na mimi nikawa nimesikia amani. Kwa hivyo naongelea habari ya dhambi kwa kutubu kujitetea, kweli hiyo sio toba. Mungu anataka ujute kwamba niliko, hata kama ulitenda, yani ni kweli unaweza ukawa ulipita labda kitu chochote ikasababisha utende ile dhambi, lakini unapoenda mbele za Mungu kutubu, usitubu kwa kujitetea.
Amen. Sema Mungu, nimekuja kutubu, mimi ni mwizi. Afu nyama sio mwizi kwa sababu hamna chakula, hamna nini. Unajua Mungu mwenyewe unajua hizo sentensi zinakuwa hongo. Dhambi yako kifo na ikuta. Mungu, nimekuja mimi nisamee kwa dhambi ya uuaji. Umeua kwa staili gani? Nimechoma mtu kisu. Usiniambie nimechoma kwa sababu alikuwa nani anataka kuniua. Nimechoma kwa sababu alikuwa hapo nataka kuhurumiwa. Sio. Ambe Mungu mimi nisamee ni muuaji. Umeua kwa staili gani? Nimetoa ujauzito. Afu nyamaza kimya. Nilipata pataje? Nilifanya fanyaje? Haya mengine a. Amen. Usitubu kwa njia ya kujitetea. Ukijitetea inabadilika inakuwa ho. Dhambi yako kifu na iku. Utaweka mikono kichwani. Mungu wa mbinguni atusaidie. Nadhani nimeeleweka kidogo. Tafadhali, ana swali. Ni swali ni nini? Uwe huru. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna vitu yani kama ni swali mama, labda niulize. Kwa mfano, mtu ambaye nimemkosea siwezi kumpata tena, yani sina namna ambayo naweza kumpata, sina mawasiliano yake, sijui anakoishi, lakini nilishawahi kuwa na mawasiliano naye alafu akawa ameondoka na siwezi kumpata tena. Au na ukiacha swali hilo, swali jingine, je, naweza kutubu kwa njia labda kwa sababu nashindwa kumface mtu, naweza nikatumia SMS kumtumia au nikampigia?
Ukatubu kwa simu kama huwezi kumfikia.
Ehe.
Hamna shida.
Na kwa mfano dhambi nyingine umesema kuignore simu ya mtu, ikatokea labda huyu mtu ambaye ananipigia habari anazoniambia zinachafua moyo wangu, inakuwaje?
Sababu ya kuignore ndio inayokuhukumu. Unielewa? Kuignore maana yake kupuuzia, kupotezea. Amen. Yaani kwamba huyu amenipigia simu kwa sababu anataka anipe umbea. Hiyo itakuwa ni dhambi. Hapo nimekimbia dhambi. Sababu kwa nini umekataa kupokea ndio inayotengeneza hukumu. Mimi niongelea kuto kupokea simu kwa sababu umepuuza mtu. Amen.
Hata kama mtu ni mbea, umsaidie ndugu yangu, habari zako za uongo sitaki.
Amina. Asante. Bora mwambie ukweli. Nanichafua.
Amen.
Amen.
Ukimwambia ukweli, kwa sababu tu unapokea upokee, unaogopa, ataendelea kupiga, unaiona. Kama kuna kitu anafanya ambacho upendezi, mwambie.
Kwa upendo
Amen. Tabia yako hii na hii, kuanzia leo nitakuwa sipokee simu kwa sababu unaniharibia na unaongea vitu ambavyo sivyo.
yako.
Na kama una kitu kwa hiyo ukimwambia kuliko kuiacha, unaye. Amen.
Amen.
Unaye kazi. Wengi tunafanyaga hivyo. Kwa Mungu aturehemu katika hayo. Lakini mwambie kama kuna mtu anakukosea, mwambie kweli ili uwe huru. Kuliko unaendelea napiga afu unaniangalia hivyo unaacha.
Dhambi ya kuhisi, yamkini siku hiyo hakuambii kitu kibaya, unamhisi vibaya.
Katibu anasema dhambi nyingine, dhambi ya kuhisi. Unahisi vitu ambavyo havipo. Asante, karibu.
Hujamaliza.
Na kama yuko mbali,
Ni jibu kwanza.
kama yuko mbali.
Kama yuko mbali kwamba unaweza unatangulia kwanza kwa Mungu mtunga sheria. Ukitangulia kwa Mungu, Mungu anajua kwamba huyo mtu huwezi kumfikia, haujui yuko wapi, ila nilishawahi kumuibia na hiki kiatu nilichovaa ni cha kwake. Beba kile kiatu chako, chukua na sadaka ya kutubia, njoo kwa Bwana. Kwa mfano mimi niseme katika wakati tunakaa kule chini, siku moja nilitoka kazini kwangu nikaenda mgawani. Nilipoenda mgawani nikawa nataka kununua kuna kitu nilikuwa nanunua usiku. Wakati nanunua, yule mwenye mgahawa akaniamini, akanipa hotpot. Akaniwekea vitu kwenye hotpot. Aliponiwekea mimi nikarudi nyumbani, nikala kile chakula. Baada ya kula kile chakula ndio hotpot zilikawa la kwangu katika jina la Yesu. Nikasema nitarudisha kesho, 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 ikawa kesho.
Sasa siku nimekutana na Mungu kuniambia dhambi, nilianza kutafuta vibakuli vinini, nikalikuta lile hotipoti, nikasema tu, nikaenda mahali penye mgahawa, mgahawa haupo, hawamjui alikuwa nani, alishaondokaga, sijui hata nampata wapi. Nikatafuta sadaka, nikaenda kwa Mungu, nikatubu, nikamwambia na mtumishi wa Mungu, kwa kweli mimi ni ili hotipoti baba tunalia humu ndani, lakini ukweli sio la kwetu. Mimi nilifanya hivi, nikatubu. Baada ya kutubu nikatolea na sadaka, Mungu anisamee. Na yule mtu sijui hata anaitwa nani, hata sura nilikutana naye siwezi kumkumbuka sababu ilikuwa ni mgahawa tu. Nikatoa na sadaka kwa Mungu, na lile hotipoti nikaliacha lifanyike kazi ya Mungu, liko kule, liko huko. Hata nyumbani kwangu nikalitoa kabisa. Amen. Amen.
Amen. Eneo hilo Biblia imesema kwenye Walawi, kuna mtu ulimdhulumu fedha, ni mali yake, umpate.
Andika
Biblia inasema tafute ndugu yoyote wa yule mtu. Hakuna, anasema nenda kwa kuhani, sio umepona. Mwambie mchungaji, kuna mtu niliwahi kumwibia au kuna fedha ya mtu niliwahi kuchukua, lakini nimepoteza naye miaka mingi. Sasa sina ndugu yake, nenda kwa kuhani, alafu unapopeleka ile atakuombea kwa nini na ile yako umeitoa. Lakini anasema nenda kwa nani? Mambo ya Walawi sura ya 5 ukisoma pale, kwa mtu ambaye kitu ambacho hana, kichukua kitu ambacho hakipo, mle mtu mfune ni simu yake, usiendelee kuwa nayo, irudishe. Amen. Una ndugu unaweza kumpa, una mtu jamaa yote rafiki yake. Kama yuko ndugu, hata kama alikufa, ndugu yako aliwahi kunikopesha hela zake, amekufa. Sasa ndugu yangu naomba uchukue. Akisema nimekusamehe, basi ndugu yake sasa. Kama hayupo, naenda kwa kuhani. Biblia imezungumza pale kwenye mambo ya Walawi namna ya kutubia dhambi ya mtu ambaye hayupo. Amen. Uchukue kitu chake, aidha ni shule, wakati mko shule huko na mtu alikukopesha hela zake na ameondoka, ni kazini, hayupo. Sio Mungu amekusamehe, nenda kwa kuhani uzungumze na ukatoe kile ambacho, kwa sababu hauna ndugu, hauna mtu unayemfahamu na wewe hayupo. Amen. Kwa haijakuachia tu hivi hivi. Biblia imetoa mwongozo wa namna ya kutubu kwa namna hiyo. Usiseme kwa sababu hayupo nimepotezea. Kama ambavyo wengi leo bodi walikopa na wameacha, anafikiri Mungu kasahau. Hata kama ni miaka mingapi, anza kulipa bodi ya mikopo. Amen. Kalipe unaona nini unayodaiwa. Amen. Amen. Hata kama ni kipindi cha Mwinyi, hata ni kipindi cha Mkapa, ulishasahau, rudi kalipe hela ya watu katika jina la Yesu. Hiyo ya serikali usije kwa mchungaji serikalini.
Asante.
Amen. Hiyo sasa nikatoa kwa mimi, hiyo nimekukopesha. Kwa ile unaenda bodi ya mikopo na waomba ulipaka taratibu taratibu taratibu, maana ni serikali, maadamu ni kitu cha serikali. Lakini cha mtu rafiki yako, mtu ambaye si nani jirani aliyekukopesha hayupo, Biblia imetoa mwongozo, nenda kwa kuhani ukalipe kile ambacho ulikuwa umefanya nini, umechukua, alafu Mungu atakusamehe.
Amen. Kuna mtu kabla sijasoma andiko la mwisho? Karibu.
Mama, mimi nilikuwa nataka kufahamu, sisi ni vijana wa kike.
Vijana wa kike ndio, na mimi nawaona.
Sasa huwa tunasumbuliwa mama kwenye simu na vijana. Tunakuta mama kijana anakusumbua. Sasa mama ukimute ile simu hauna, ni msumbufu mama, ukaiweka pembeni. Hapo yani mtu ataponaje?
Kijana mwingine ajibu hilo swali rahisi. Ndio ile ile simu ya umbea ya baba, sio? Hiyo wote na wenyewe ni umbea wa shetani. Simu za kuepuka na dhambi, sio? Simwambie tu hiyo kijana ni mimi nimeokoka, stop. Yaani inzi anafuata mahali penye. Mwambie inzi stop kabisa, stop, stop kabisa. Tena nimekasirika. Lakini pia wasichana, mazingira mengine ya kusumbuliwa mnayatengeneza wenyewe. Mazingira ya kusumbuliwa mnayatengeneza wenyewe. Kwa kadri unavyomkaribia Bwana na kuweka discipline, pepo la ngono haliwezi kukukaribia. Amen.
Amen.
Amen. Mtu hata kuchukua tu aje aseme Stella, I'm sorry, huyu si mama. Stella nakupenda. Akikuangalia tu hata hilo neno haliwezi kutoka. Anaogopa hii Roho Mtakatifu amejaa hapa. Anawezaje kusema na ni pepo ananipenda mimi mtoto wa Mungu? Pepo ananipenda Ushirika gani? Kwa mazingira mnatengeneza wenyewe, kaa karibu na Mungu, weka discipline. Hizi wote hawatakukaribia. Amen.
Na amepata wapi hiyo namba yako?
Sasa
Ndio. Amepata wapi namba? Sasa labda nilimpa wakati sijaokoka, sasa amechukua au kwa mtu yeyote ameipata, si ndio? Na ananisumbua. Kwanza mwambie nini? Anasema kumute, mwambie ukweli kama mimi nimeokoka na sipendi usumbufu. Mwambie ukweli. Alafu kama vipi blacklist ili isiingie. Lakini kama unaiacha na alipateje, na kama nikutu mwambie nisamehe kwa sababu nilikupa namba, si ndio? Maka nipata wapi namba yako? Si ndio? Kama wengi ni marafiki, kama anaanza kuleta mambo ambayo sio, na umemwambia ukweli kwamba mimi na tabia hiyo utakupeleka jehanamu, na usitaki ujinga na sitaki mazoea. Na wengine nini? Ving'ang'anizi kama kuku. Una simu una blacklist basi. Maana haitaingia tena, hutaiona, si ndio? Lakini tujiepushe kutoa namba. Naomba namba, mtu kwenye gari umjue, unampa namba ya nini? Sasa anaanza kukusumbua, ndio wewe umefungua mlango. Amen. Wewe mke wa mtu, wewe binti, naomba namba, unachukua namba unampa. Sasa kwa nini? Amen. Kwa hiyo jiepushe, simu yako yenyewe hiyo imeokoka. Na hata wakati mwingine nazungumza, tuchukue tu simu za watu hapa, hebu leta, unapoesha kama 10 hivi. Password ya simu. Yote unaficha nini? Na hayo yaliyoko humo yatakupeleka jehanamu. Amen. Amen. Kuwa wazi, hata ndugu zako wakichukua simu yako wala moyo wako, lakini una pesa kama 1000. Nini unaogopa? Kwa kuna vitu vimejificha. Wewe unaogopa nini? Uko nyumbani. Hata ndugu zako hawezi kuchukua simu yako akacheza. Nini una pesa 1000 zimekaa. Kuna mambo unayaficha. Yale yatakupeleka jehanamu. Amen. Kwa hiyo ni mambo ya kujilinda, kutokutoa simu na mtu anakusumbua. Ndio maana pale kwenye simu yako una blacklist, weka baba akipiga upatikane. Maisha yanaendelea.
Yakobo 5:16. Unaweza kusoma tu a alafu tukaishia Yakobo 5:16 a. Msomaji karibu. Sura ya 5 mstari wa 16 a.
Yakobo 5 sura ya 16.
A.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Endelea kidogo.
Na kuombeana mpate kuponywa.
Na kuombeana mpate kuponywa. Tunaweza rudia sote, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, mpate kuombeana na kuponywa. Maana yake dhambi, itaje dhambi yako. Mithali amesema afichaye dhambi zake hatafaniki. Na Mungu anasema taja dhambi yako wapi? Ninyi kwa ninyi. Natoka naenda kwa kuhani, namwambia Bwana we, mimi ni mwizi, mimi ni hivi. Alafu yeye anatakiwa aniombee ili nipate kuponywa. Amen. Amen. Makofi kwa Yesu na Mungu awabariki. Asante, karibuni watumishi.